Karibu usikilize darsa na usomaji wa Quran kwenye Kathir TV Kongo. Kila siku tafsiri sahihi, elimu ya dini na usomaji wa Quran wenye ladha ya kipekee. Usikose, jiunge nasi, ujifunze, uongoke na ujikumbushe njia ya haki. Kathir TV Kongo, elimu ni nuru na ujinga ni giza.
Alhamdulillah ala ni'mati al-Islam was-sunnah, wa usalli wa usallim ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Biidhnillah, fi hadha alwaqt sanatahaddath an asbab ziyadati al-iman wa nuqsanih. Insha Allahu taala, katika muda wetu huu mchache tutazungumzia sababu ya kuzidi ya imani kuzidi ama kupanda na vile vile kupungua. Inna ziyadata al-iman asbaban minha ala sabili al-injaz ma yali. Miongoni mwa sababu hakika ya imani kuzidi ina asbabu tofauti. Miongoni mwa sababu za kuzidisha iman ya mja, taallumu alilmi annafi', ni kujifunza elimu yenye kuwa na manufaa. Mtu akijifunza elimu yenye kuwa na manufaa, elimu almakhudh min kitabillah wa sunnati rasulih sallallahu alayhi wa alihi wasallam, elimu yenye kuchukuliwa kutoka katika kitabu kyake Allah tabaraka wa taala, na vile vile elimu inachukuliwa kutoka katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Atakayejifunza elimu kama hii, basi bila shaka imani yake itazidi. Na vile vile maarifatu asmaullahi wa sifati, na vile vile kuyajua majina yake Allah tabaraka wa taala na sifa zake. Ikiwa mja atajifunza, atakuwa na maarifa, atakuwa na utambuzi, atakuwa na fahamu, atakuwa na ilmu ya kuzijua majina zake Allah tabaraka wa taala na vile vile kuzijua sifa zake Allah tabaraka wa taala, bila shaka imani yake itazidi. Na vile vile an-nadharu fi ayati llah, na vile vile kuzitizama ayati llah. Basi ikiwa mtu atakuwa na kule kutizama ayati llah, basi imani yake itafanya nini? Itazidi. Vile vile kuna mambo yanatokea kama vile matremblement de terre. Mtu akitizama yale mambo yote, basi bila shaka atakuwa na hofu yake Allah tabaraka wa taala, atamuogopa Allah tabaraka wa taala, na imani yake itazidi kutokana na zile ayati zake Allah tabaraka wa taala anazoziona. Vile vile qira'atul Qur'ani wa tadabburi, na vile vile kusoma kisomo kia Qur'an, kuzisoma aya zake Allah tabaraka wa taala, si kuzisoma tu, vile vile kuzisoma na kuzizingatia, kuzisoma na kuzifanyia kazi, kuzisoma na kuzifanyia matendo, basi bila shaka imani ya mja itazidi. Vile vile fi'lu ta'a taqarruban ila Allah tabaraka wa ta'ala, yani kufanya taa, kufanya matendo fulani taqarruban, kwa ajili ya kujikurubisha kwake Allah tabaraka wa ta'ala. Na vile vile tarku al-ma'siyah khawfan min Allah tabaraka wa ta'ala, yani kuacha maasiya, kuacha kufanya maovu, khawfan, kwa ajili ya kumwogopa, kwa ajili ya kuwa na hofu naye Allah tabaraka wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam.